Tena ila kifo chako Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha tangu nyayo hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, na iwe kafara damu nifanyapo kazi, hata imani timu, nikuone Mwokozi, hata imani timu, nikuone Mwokozi.
Hebu tusimame kwa wimbo wa sifa.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tunaenda kuomba. Baba na Mungu wetu, Mungu ishie pahali pa juu mbinguni. Baba mwema, ni wakati mwingine tunakuja mbele zako Baba tukiwa na wingi wa shukurani. Wema wako ni mkuu, wema wako una upendo, wema wako unatutosha. Hiyo ndiyo maana tumekuja sabato yako takatifu siku ya leo ili tuweze kukuabudu. Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe, kwani wewe uliumba vyote vile ambavyo viko katika huu ulimwengu. Baba, tunasema ni asante kwa maana umetujalia uhai. Baba mwema, kama si wewe asubuhi ya leo hatungepumua. Hivyo ndio maana tunapumua, tunasema ni asante. Baba mwema, ni mengi yale ambayo tumekumbana nayo kwa wiki nzima, na Baba mwema umeweza kutupitisha kwa yote. Changamoto ni nyingi, na tunajua ni wengi wale ambao wameweza kupatikana na hizo changamoto, kama vile ukosefu wa kazi, kama vile janga lile ambalo ni kubwa la korona ambalo limehangaisha ulimwengu mzima. Baba mwema, ni kwamba umeweza kuwa na kila mmoja wetu.
Umetulinda katika hiyo hali na ukaona ni vyema tuweze kuendelea kuabudu pamoja nawe. Baba mwema, tunajua ni wengi wale ambao huo ugonjwa umeweza kuwapata katika njia ya kipekee pahali walipo. Baba mwema, hebu waweze kuwafikia, kwa maana mkono wako unatosha na neno moja tu linatosha na wakaweza kupona. Hivyo kwa kuamini tunajua ya kwamba utaweza kuwaponya. Kutana na mahitaji yao. Baba, tunajua kuna wengi wale ambao wameweza kupoteza maisha yao, na wako na marafiki zao, mandugu na dada na hata wazazi wao wanalia kwa maana wameweza kupoteza wagonjwa wao, wapendwa wao. Baba mwema, katika njia ya kipekee, hebu kutana na wao, kutana na mahitaji yao. Baba mwema, hebu wapanguze machozi na zaidi mno uweze kuwapatia matumaini. Tunajua kuna wale ambao wako katika karantini. Baba mwema, wakiwa pale, wengi wanahangaika, wanalia, wanataka kwenda kukutana na wapendwa wao. Baba mwema, katika njia ya kipekee, susha mkono wako, hebu waondolee mahangaiko yote, na Baba uweze kuwapatia amani ya moyo. Baba, tunajua katika hali hii familia nyingi zimeteseka, hata zingine zimefikia hata kuweza kuvunjika. Lakini Baba mwema, yote unayajua na unayaelewa. Hivyo katika njia ya kipekee, Baba mwema, ingilia kati na usiache wateseke. Wakubali, na Baba mwema zaidi mno wakubali katika ufalme wako. Wale ambao biashara zao zimeanguka kwa ajili ya hali hii, Baba mwema ziinue, na Baba mwema sije wakakosa cha kuweza kuweka katika matumbo zao. Baba mwema, watoto wao walinde, na kila mmoja Baba kutana na hitaji lake. Kanisa tunaliweka mikononi mwako. Baba mwema, imekuwa ni muda wa miezi karibu 3 hatujaweza kukutana. Kila mtu ako na hamu ya kuweza kukutana na mwenzake, na ili tuweze kufurahia katika kuweza kukuabudu. Huo wakati Baba unaujua. Tunachokuomba ni kwamba hebu uweze kuufanya mfupi zaidi, ili tuweze kushirikiana pamoja na wengi wasije wakaenda na wakakosa tumaini. Tumaini tunajua linapatikana kwako, hivyo tupe kuvumilia mpaka wakati ili janga litakapoisha. Tunajua kwamba utatenda na utatenda kulingana na mapenzi yako. Tunaombea nchi ya Kenya, Baba mwema, tukianzia kiongozi Uhuru Kenyatta. Baba mwema, tumkabidhi mikononi mwako pamoja na viongozi wengine wote waweze kuongoza nchi kwa njia ya hekima. Tunajua ya kwamba inawezekana. Hivyo siku ya leo tuikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba uweze kuwa pamoja nasi na utulinde mpaka tutakapoona ikiisha. Baba, tunasema ni asante na tunajua kwamba utatenda na utatenda kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo machache na ni katika jina la Yesu aliye Baba na mwombezi wetu. Amen.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, na wakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Leo ni siku ya Amo Day hapa kanisani. Natumai mahala mlipo kule machumbani ya kwamba siku ya leo itakuwa siku ya manufaa katika maisha yetu. Ningependa kuchukua fursa fupi hii ili niweze kukaribisha watoto, akina mama, vijana na wazee. Mahali popote mlipo, mjihisi ya kwamba sabato ya leo itakuwa ya maana sana katika mioyo yetu, ili tumkaribie Mungu tunapokuwa katika harakati hizi ngumu. Tukija huku mbele, kuna wale wenzangu ambao tunaenda kushirikiana na wao. Mimi kwa majina naitwa ndugu Dennis Moriasi ambaye nawakilisha upande wa Amo. Kwa mkono wa kulia tuko na mzee ambaye ndiye anayesimamia idara ya Amo, anaitwa Mzee Mburu.
Wana wa Mungu na wasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea siku ya leo, Sabato takatifu, siku ya wanahamo iweze kufana na Mungu aweze kutubariki.
Shukran. Yule ambaye atakaye tumegea mkate wa mbingu, Mungu amenea ni heri ndugu Francis Ndaja aweze kutumegea mkate wakati huu. Ndugu, naomba uweze kukaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu Francis Dasha ambaye napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukijitafuta katika mtandao wa YouTube, ukiandika Biblia Nuru ya Dunia ama uandike Francis Dasha, utaweza kupata mafundisho yetu pale. Na vile vile tuko na TV ya online inaitwa Biblia Nuru ya Dunia, ambaye tunawafikia watu katika njia hiyo, baada ya kugundua ya kwamba huko ndio sehemu ambaye kuna watu wengi sana ambao wanapotoshwa kule na yule mwovu shetani. Basi siku ya leo ambaye Mungu ameweza kutujalia tena kuweza kukusanyika hapa, na natumai ya kwamba mafundisho ambaye yanapeperushwa mahali ambapo inakufikia itaweza kukubariki na vile vile itaweza kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine kwa ajili ya kujiandaa na kumngojea Yesu hivi karibuni anapokuja. Kwa hivyo nataka niweze kutoa salamu zangu ambazo nimeweza kupewa kutoka nyumbani na mke na watoto, maana nimeoa, niko na mke na watoto, na wameweza kunipea salamu zenu. Kwa hivyo mzipokee salamu hizo. Na tuko na ndugu yangu ambaye tunafanya kazi pamoja, anaitwa Ustadh Fred Onyango, ambaye tumeweza kuwasili naye, ako pale nyuma. Nafikiri ya kwamba pia na yeye ameweza kutoa salamu, maana naona hana kipaza sauti pale. Kwa hivyo nafikiri anaweza akatoa salamu zake pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa yote, sina mengi sana. Mungu awabariki.
Na wewe uweze kubarikiwa pia. Sitaweza kuchukua muda mrefu, nitaweza kwenda moja kwa moja katika mahubiri yetu ya siku ya leo, ambaye kichwa cha mahubiri yetu kinasema ya kwamba ulimwengu kudhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Ulimwengu kudhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Hicho ndicho kichwa cha mahubiri ya siku ya leo. Nataka tuweze kuomba alafu ndio tuweze kuendelea. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwema, umetupenda upeo, ukamtoa mwanao ili aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba tunapokuabudu, Mungu wetu uweze kukubali kuweza kuwa pamoja nasi, uweze kusema nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kwa hivyo wapendwa watazamaji na wasikilizaji mahali popote mlipo, natumai ya kwamba somo letu ama mahubiri yetu ya siku ya leo yanaenda sawasawa na kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu. Maana tunapoangalia ulimwengu tunaona ya kwamba ulimwengu umeharibika. Ulimwengu umeharibika, na vile ulimwengu umeharibika ni lazima kila mmoja aweze kujiuliza ni mikakati gani ambayo inahitajika iweze kufanywa. Ulimwengu huu unapouangalia unaona ya kwamba magonjwa ambaye hayakuwepo zamani sasa yanapatikana. Ajali ambazo hazikuwepo zamani sasa zipo. Unapata ya kwamba watu wenyewe kwa wenyewe wanapigana, hakuna mtu hata mmoja ambaye ana upendo na mwenzake. Ni kwa sababu dunia hii imedhoofika, na Biblia inasema ya kwamba ulimwengu umedhoofika na umedhoofishwa kwa ajili ya dhambi zake. Tunaposoma kitabu kinaitwa Isaya 24 mstari wake ni wa 20. Hapo ndipo tunaweza tukapata hizo habari ya kwamba ulimwengu unadhoofika kwa ajili ya dhambi zake. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuweze kujiuliza ni nini ambacho kinaweza kutufanya tuweze kutoka kwenye hali hii. Maana hakuna daktari ambaye ako ulimwenguni anaweza akatibu ugonjwa huu.
Hakuna mfalme ambaye ako duniani anaweza akasaidia watu ambao wanaishi duniani ili waweze kugeuka katika asili yao ya dhambi. Na tunapoangalia ni kwa sababu gani wanadamu tunaona wanapenda dhambi. Unajua wanadamu wanapenda dhambi, na mahali panafanyika kitu kibaya pana wafuasi wengi sana. Nafikiri utakapokuwa unahubiri hautaweza kupata wafuasi wengi kama vile Diamond ama vitu vituko vituko tu, ambaye pengine hata wewe unaweza ukaangalia mahali kuna vituko kuna wafuasi wengi sana. Ni kwa sababu wanadamu wanapenda dhambi sana. Wanadamu wanapenda dhambi sana. Na ni kwa sababu gani wanapenda dhambi sana? Ni kwa sababu asili yao ni asili ya dhambi. Nataka niweze kuendelea vizuri, maana ni lazima kila mmoja ambaye anafuatilia mahubiri yetu ya siku ya leo aweze kujiuliza yeye ako katika asili gani. Maana hauwezi ukajidanganya. Unaweza ukadanganya watu wengine, lakini wewe mwenyewe hauwezi ukajidanganya. Uwe wewe ni president, uwe wewe ni waziri, uwe wewe ni lecturer, uwe wewe ni polisi, ama uwe wewe ni governor, ama lolote ambao wewe uko, lazima uwe unajua hali yako iko namna gani. Unapenda dhambi ama wewe umehama katika hali ambayo sio ya dhambi. Unaposoma kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo pale hakuna hata mmoja anayebaki. Biblia inasema wote ni wenye dhambi. Sasa waliingiaje katika hali hii ya dhambi wakiwa wote? Maana hakuna hata mmoja ambaye amebaki katika hiyo andiko. Ni kwa sababu wakati ambapo yule mtu mmoja alipoasi ambaye anaitwa Adam, na ndiyo tunatoa asili ya kuwa wanadamu. Kama tungekuwa ng'ombe basi tungekuwa tunaitwa wang'ombe ama wasungura ama kitu ingine. Lakini sasa tunaitwa wanadamu kwa sababu tumetoka kwenye Adam. Adam ndiye ametupa asili ya kuitwa wanadamu. Sasa ile dhambi ambaye Adam aliweza kuifanya, basi tunazaliwa tukiwa na hiyo asili ya dhambi. Ni kama vile wewe ukizaa mtoto wako anakuwa na DNA. Unapoenda unazaa mtoto unasema, ai, mimi nahofia huyu mtoto anawezekana si wangu. Utakapokuwa unaenda pale kufanyiwa DNA, kama mtoto ni wako, lazima ile DNA itaonyesha ya kwamba ule mtoto ni wako. Kwa hivyo wanadamu wana asili ya Adamu, na lazima tuweze kuangalia wanadamu wanawezaje kuwa wema. Wanadamu wanawezaje kuwa wema wakati ambapo wametokana na asili ya ubaya ama asili ya dhambi? Katika Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 14, Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao wangu wananijua, nao walio wangu nao wangu nawajua, na walio wangu wananijua mimi. Kwa hivyo Yesu yeye ndiye mchungaji mwema. Yesu yeye ndiye mchungaji mwema. Hawa wengine wote wanadamu kwa mujibu wa Biblia wana ubaya, wana dhambi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kuna swali ambaye tutaweza kujiuliza, alafu tuweze kuangalia kwenye maandiko tuone kama tutaweza kupata majibu. Je, wanadamu ambao wanaishi wakiwa na ubaya ama wakiwa na asili ya dhambi wanawezaje kutenda mema? Mwanadamu anawezaje kutenda mema? Na nataka niweze kuangalia katika kitabu kinaitwa Warumi mstari wa 3, Warumi 3 mstari wa 12. Inasema wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema la hata mmoja. Kwa hivyo hili andiko tena linakuja linasema wanadamu wote wameoza. Wanadamu wote wameoza. Na vile wanadamu wote wameoza, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anafanya mema, wote wanafanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa wanadamu wameoza na wanatenda mabaya. Sasa kuna swali ambaye tunaendelea kujiuliza. Sasa hawa wanadamu ambaye wameoza, hawa wanadamu ambaye wamepotoka na hawafanyi mema, hakuna hata mmoja anafanya mema.
Sasa watafanywaje ili wanadamu ambao wana tabia ya kufanya mabaya waweze kutenda mema? Na kwa nini wanadamu wanashindwa kuwa wema? Ni nini kinasababisha wanadamu washindwe kuwa wema? Unajua kuna wanadamu ambao ni wanafiki. Mko na yeye ako na sura ya wema. Unajua unapokuwa na sura ya wema lakini ndani yako kuna ubaya, wewe ni mnafiki. Lakini kuna mtu ambaye ni mwema, hakuna hata kama atakuwa peke yake katika nyumba hii hatatenda baya. Lakini kuna yule ambaye anatenda mabaya wakati anaonekana na watu, lakini wakati atakapokuwa mahali pasiri amejificha yeye mwenyewe, basi hapo ndipo utakapojua asili yake ni kutenda mabaya. Yaani wanadamu wanahitajika waweze kufanyiwa jambo la kipekee, kuwageuza waweze kufanya mema, maana asili yao ni asili ya kutenda mabaya kulingana na Biblia, sio mimi. Na ndipo Yesu akaweza kuangalia hawa watu ambao walikuwa wanaitwa Mafarisayo. Katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 35, Yesu anasema mtu mwema katika akiba jema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba baya hutoa mabaya. Kwa hivyo mtu mbaya hakuna siku atatoa mema. Ni kama mtu wa maembe uzae machungwa, iwezekani. Ama badala ubwa ibweke iogee. Sasa unajua asili ya ubwa ni kubweka. Kwa hivyo sasa ubwa ikibweka pale utaona ajabu gani? Huwezi kuona ajabu kwa maana asili yake ni kubweka. Unaona, lakini ikiongea sasa utashindwa, yani ubwa imeongea. Sasa hiyo ndio inaweza ukashangaa. Kwa hivyo hata wanadamu kutenda dhambi si jambo la kushangaza Mungu. Atasema ya kwamba wewe kwa sababu umezini ufikiri Mungu atashangaa. Sasa atashangaa na nini? Na hiyo ni asili yako hiyo. Yaani mwanadamu ambaye, na ndio unaona sasa lazima kuweze kuwa na jambo ambaye litaweza kufanyika maalum la kuweza kuwageuza hawa watu ambao ni wabaya wageuke sasa wakuwe wanafanya mema automatic. Maana mtu mbaya hata umuoshe na omo ni mbaya tu, hata avae suti ni mbaya tu. Kwa sababu gani? Asili yake ni ya dhambi, asili yake ni ya kutenda mabaya. Haleluya. Kwa hivyo naomba tuende vizuri polepole tuweze kuangalia dawa gani itakayetibu ulimwengu huu. Maana ulimwengu huu haya magonjwa yote unaona, si unaona sasa hii umeniletea sijui nini hii niweke kwa mkono kwa sababu ya magonjwa hii. Na Biblia inasema ni dhambi tu imefanya dunia idhoofike. Kama kungekuwa wanadamu wamegeuka wakawa wema, hatungekuwa na hiyo kitu ungeniletea hapa. Lakini kwa sababu dunia sasa ni dunia ambayo imekataa wema, ni dunia ya mabaya. Juzi nimeona katika televisheni askari ananyoga mtu. Ananyoga mtu kwa sababu ni mweusi na yeye ni mzungu. Anamnyoga kabisa, na mtu anasema ya kwamba bado siwezi kupumua, na yeye bado anaendelea kunyonga. Kwa sababu yule sio si kitu ya ate Mungu alishangaa kwa sababu ya kunyonga huyo mtu. Ni kwa sababu huyo mtu ni asili yake ni ya dhambi. Sasa hiyo dhambi ndiyo anafanya hivyo. Unaona eh? Kwa hivyo kitu ambaye unaona kwa mfano hivyo wema ni asili na ubaya ni asili. Mtu muovu hawezi kutoa mema. Akitoa mema hapo atakuwa amepretend tu. Nataka niseme ule mtu mubaya, hata akitenda mema, hiyo ni kupretend tu, si mwema. Maana asili yake ni ubaya. Asili yake ni nini? Ni dhambi, ni mtu wa dhambi. Na unajua, wacheni niwaambie, wewe saa hii hauwezi ukajigeuza ukawa kuku, huwezi. Maana wewe ni mwanadamu na hiyo ndiyo asili yako. Unaona eh? Sasa hii asili nayo ya dhambi ni kitu ambayo hakuna shule ambaye tunasikiaga ati kuna shule iko mahali fulani huwa inafundisha dhambi. Umewahi ona? Lakini unapata watu wanafanya dhambi automatic na hawajafundishwa. Wanatujuaga aje? Haleluya. Mtu mbaya hakuna mahali anaenda kufundishwa ubaya, maana anazaliwa katika ubaya huo. Kwa hivyo yeye ana asili ya ubaya. Kwa hivyo wakati unapoona watu ambao ni wabaya wakitenda mabaya, jua hiyo ni asili yao. Na ndio naona mpaka saa hii watu wanajaaga kanisa na ni watu wabaya. Kwa sababu gani? Hawajakubali kutoka katika hiyo asili ya ubaya waingie katika asili ya kufanya wema.
Ndio naona utabweka, ubweke mwaka nenda mwaka rudi, uliowabwekea ni hivyo hivyo hivyo, hawabadiliki. Wanaendelea kufanya mabaya tu. Unaona? Sasa wewe lazima ukue unajijua ndani ya kwamba wewe asili yako ni kufanya mema ama asili yako ni kutenda mabaya. Kwa hivyo ukijifanya wewe kuwa ni mwema, ipo siku asili yako itakutambulisha wewe ni nani. Mafarisayo walijifanya ni wema, lakini walivyomuua Yesu, asili yao, ile asili yao, unajua wale Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa dini ambao walikuwa wanaonekana na watu ya kwamba ni wazuri, lakini walipomuua Yesu, wakati ambapo walipomuua Yesu, hapo ndipo walijulikana ya kwamba ni waasi na ni watu ambao wamejaa uuaji. Kwa hivyo ukijifanya wewe kuwa ni mwema, ipo siku asili yako itakutambulisha wewe ni nani. Mafarisayo walijifanya ni wema, lakini walivyomuua Yesu, asili yao ilifunuliwa kuwa ni watu wenye shuki na tena ni wauaji. Sasa kuna kitu ambaye tunaendelea kukitafuta muda wetu unapokuwa unaenda ukiyoyoma. Je, asili ya ubaya ambaye ndio tunasema dhambi tulitoa wapi? Katika kitabu cha Warumi 5:12 inajibu mahali tulitoa. Asili ya dhambi au ubaya tulitoa kwa Adamu kwa njia ya kuzaliwa. Tumekuwa warithi wa ubaya kama vile mtoto anavyorithi asili ya DNA ya wazazi wake. Kwa hivyo kutenda mabaya kwa mwanadamu si jambo la shuruti, bali ni jambo la kitabia. Na ndiyo maana ubaya haufundishwi katika shule na chuo, maana ni asili yetu. Hakuna mahali tutaweza kusema ya kwamba ubaya ama dhambi inafundishwa, kwa sababu ni jambo la kuzaliwa kutoka kwenye asili ya yule mwanadamu aliyefanya dhambi wa kwanza. Wakati ambapo Mfalme Suleimani anapoongea katika kitabu cha Methali 10:23 anasema hivi, kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Unaona eh? Mchezo unajua nini? Sport. Sport. Unajua kuna watu wanapenda mpira. Arsenal na Manchester wakati wanapocheza utapata ya kwamba watu wamejaa kama nyumba kama hii. Wamewekewa televisheni hapa tu, wanapenda sport. Kuna mtu ambaye anapenda kukimbia. Unaona? Naye mtu ambaye ni mtu mubaya, mtu ambaye ni mtu wa dhambi, anapenda dhambi kama vile kupenda sport, kupenda mpira ama kupenda kukimbia. Maana hiyo ni asili yake. Yeye anapenda tu dhambi. Yaani maovu ni kama sport tu. Kwa mwanadamu si jambo la shuruti, ni kama vile mtu anacheza mpira au anavyopenda mpira au mchezo yoyote. Husikii maumivu bali raha, kwa maana ni jambo ambalo linatoka au lina msukumo kutoka ndani. Unaona, kufanya dhambi unafikiri utaenda kufanya press up pale. Ndio kufanya hivi ndio unaenda kufanya dhambi, ati ni press up unafanya ndio, ni kitu automatic. Unajipata tu umefanya. Kwa sababu bado una asili ile ya dhambi. Na ndio maana wanadamu tunapofuatilia sana maofu, habari baya kuliko nzuri. Wanadamu wanapenda sana mambo ambaye ni mabaya tu, hapo ndio utaongea. Wewe fanya kitu mzuri uone kama watatangaza kwa TV. Lakini ubwa ukiuma umbwa wewe uende pale upate umbwa pale uiume, wataenda kutangaza kwa TV. Lakini umbwa ikikuuma hawatatangaza. Unaona eh? Kwa hivyo wanadamu wanapenda ile vitu baya, hiyo ndio wanapenda, ndio wanatangaza kabisa, kwa sababu asili yao ni ya dhambi. Hivyo mtu awaye yote akitenda mema ama akitii sheria za Mungu. Unajua kutenda mema ni kutii sheria za Mungu. Mungu akikataza hii hausurutishwi. Unaona? Unaona kuna vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia zenye watu wanafuga macho ama wanavaa miwani ya bao, hiyo hawaonagi. Lakini zile ambazo wanapenda hizo za juu juu, hizo ndio unaona wametii. Lakini ile yenye imesema, ile imesema kitu ambaye wewe hautaki kuacha kwa sababu ni dhambi unayependa, hiyo hautawahi kubali kusoma. Na ikisomwa hiyo usikilizi, inaingilia hapa inatokea hapa. Unaona? Kwa hivyo mwanadamu wakati atakapokubali kutenda mema, hivyo mtu awaye yote akitenda mema ama kutii sheria huku ana asili ya uovu, asili ya Adamu, ni kama anapiga gumi hewani tu na kupoteza muda wake. Kwa hivyo hawezi ukang'ang'ana kutenda mazuri Wakati wewe asili yako ni baya, huwezi ukang'ang'ana. Wakati utakapokuwa mtu mzuri utakuwa tu, hata utang'ang'ana, utakuwa tu mzuri. Wakati wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Wewe ni mtu hadhabi, hata ukafanywa nini utakuwa mzuri. Utajifanya tu. Ndio tukasema pretend, ni kujipretend tu. Wakati kuna mtu wewe ni mzuri. Wakati uko peke yako ama mahali hujulikani, wewe ni mbaya, kwa sababu asili yako ni adhabu. Haleluya. Sasa mpango wa Mungu kutuokoa, kutuhamisha, kutuondoa kutoka kwenye dhambi. Kitabu kinaitwa Mathayo 1:21 inasema kwamba Yesu alizaliwa ili aokoe watu na dhambi. Aokoe watu na dhambi. Kwa hivyo watu wamezama kwenye asili ya dhambi. Sasa lazima mpango ambao ulipangwa na mbingu, Yesu akuje aokoe. Aokoe wenye dhambi watoke kwenye asili ya dhambi. Kwa hivyo kama wewe unadai wewe ni umeokoka, lakini unaendelea kutenda dhambi, jua unadanganya, hujaokolewa bado. Unahitajika kuokolewa. Na ndio naona ya kwamba mimi huwa hata naongea na wanawake, maana kama wanawake wanaweza okoka, hata Yesu hawezi akaa, atakuja tu mara moja. Lakini wanawake hawaokoki. Hawaokoki. Kwa nini? Unajua kuna vitu ambavyo mimi huwa nasema. Kwa mfano, kuna vitu kama vile unajua unapoangaliwa juu, uhitaji kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, kutoka kuoa siku ile tulionana ndio hiyo ni vitu zako hizo unakosa kudanganya. Lakini tukapokuangalia hivi, kuanzia vile umevaa tu, kuanzia vile unaongea tu, mwenendo wako, hiyo vitu tu zinatosha kutuambia huyu mtu ameokoka, huyu ni mfuasi wa Yesu, amebadilishwa. Lakini kuna vitu ambavyo wanafanya hata ushinde ukibweka hawatabadilika. Kwa sababu gani? Ni watu wabaya katika asili. Wanaume nao vile vile, mwanaume anaweza kuwa yeye anakuwa ni mzee wa kanisa ama ni pasta, lakini akiona skati tu hiyo hata ufanye, wacha nikuambie, usidanganywe na hawa wanaume. Wale ambao wameokolewa, ambao wametoka katika hali ya dhambi wakaenda katika asili ya kutenda mema, hutamuona katika hiyo usinifu. Lakini wale ambao asili yao kabisa kabisa ni ya dhambi, hata akuwe mzee wa kanisa, hata awe pasta, bado atapatikana katika hiyo vitu. Bwana asifiwe. Wangapi ambao tukisema ya kwamba kila mtu aseme ni nini kinamsumbua hapa dhambi, utasikia vitu utashangaa. Na wamekaa tu hapa, ni mzee wa kanisa, ni pasta, ni nani, ni nani. Tuseme tu, tuambiane ukweli, kile kiko ndani kinakusumbua, utashangaa. Utashangaa. Maana kila mtu ako na kimzigo, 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 kimzigo. Kuna mtu amekaa hapa ni mchawi na amejaribu kuacha, haachi. Wewe utakuwa unasema kwamba hey, unajua fulani ni mchawi. Hiyo si kitu ya kushangaa. Ni kwa sababu asili yake ni hiyo. Ndio nikasema kama yeye ni mtu mbaya ama mtu wa dhambi, wakati utakapoona ametenda mema na ni wa dhambi, hiyo ndio kushangaa. Ndio nikasema ni kama ubwa iogee badala ibweke. Hiyo sasa ndio utashangaa. Unaona? Yaani mtu ambaye ni mbaya alafu uone anatenda mema. Kwa hivyo hata Mungu akiona mchawi hashangai, akiona msinifu hashangai, akiona hao wote hawafanyi Mungu hashangae. Ni kweli. Unaona eh? Lakini Mungu sasa aliweza kumleta Yesu hapa duniani kwa ajili ya kuwaokoa watu, kwa sababu hakuna mtu ana asili hiyo ya dhambi atakayeishi milele, hakuna, ama atakayeenda mbinguni. Bwana asifiwe. Na kutuigiza katika asili ya wema, asili ya Yesu sasa. Na ndio naona kuna Adamu wawili, kuna Adamu wa kwanza wa udongo na kuna Adamu wa pili anaitwa roho yenye kuhuisha. Yesu ni roho, kama hujui. Lazima utoke kwenye Adamu ule wa udongo uingie katika asili ya roho ambaye ni Yesu. Yesu ni roho yenye kuhuisha. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo kama asili ya Yesu, maana Yesu ni Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuhuisha na mtakatifu. Anapatikana wapi? Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45. Unaona eh?
Yesu ni Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuhuisha. Kwa hivyo lazima tutolewe kwenye asili ya mwili tuingie katika asili ya roho. Tutakapoingia katika asili ya roho, hautashida hata ukipelekwa mahali ufundishwe kutenda mema. Hata tuseme leo tumekuja hapa kanisani kuwafundisha watu kutenda mema. Takufundishaje? Tena kufundisha kutenda mema. Takufundishaje? Na wewe ni mbaya. Siwezi hata saa hizi kuhubiri kutenda mema mimi. Eh bana. Nitakufundishaje kutenda mema na wewe ndani yako ni mbaya? Haiwezekani. Na nitakufundishaje wewe kutenda mabaya wakati wewe ni mwema? Haiwezekani. Hiyo ni kitu tunatakikana kuingia katika kuzaliwa katika asili na katika kuzaliwa katika asili. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea. Sasa tunatokaje kwenye asili ya Adamu na kuingia kwenye asili ya Yesu? Hiyo ndio unajua wakati Yesu alipo, unajua kuna watu wanahubiri ama wanasoma maandiko kwa kupita. Unaona ile katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3 hadi 5, Yesu anaongea na yule mtu anaitwa Nikodemo. Anamwambia wewe lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa huyu mzee anasema nitaingia ndani ya tumbo ya mama yangu ndio nizaliwe tena. Lakini Yesu alikuwa anasema ya kwamba asili yake ya kwanza haiwezi kumfanya yeye kuwa mwema. Lazima awe na asili ya ngapi? Ya pili. Lazima azaliwe mara ya pili. Kwa hivyo tunawezaje kutoka kwenye asili hii ya kuzaliwa kwenye Adamu na kuingia kwenye asili ya pili yenye roho ya kuisha ambaye ni Yesu? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upusi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Wakorintho wa kwanza 2:14. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya roho, kwake huyo ni upusi. Kwake huyo ni upusi. Hivyo kuna asili mbili, ya udongo Adamu, asili ya pili ya roho Yesu, asili ya dunia na asili ya mbinguni. Asili ya dunia na asili ya mbinguni. Wale ambao asili yao ni ya Adamu wanaishi hapa hapa. Wale ambao wana asili ya roho kwao ni mbinguni, si hapa. Hata wakiona corona haivastui, maana huku si kwao. Lakini utapata ya kwamba wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, wakati watu wanapigana mawe kule atekula imeibwa, wako hapo ndani, kwa sababu bado wao ni wa dunia, hawajakuwa wa mbinguni. Sasa mbinguni ni kura gani inaibiwa mbinguni? Hata wewe utaenda kuandamana huko na mawe hata kumeibiwa kura. Si wewe unapigana huko kwa sababu wewe ni wa dunia. Unafikiri ukiwa wewe ni wa mbinguni utajihusisha na hiyo? Huwezi. Utatoka kwa hizo vitu kabisa. Na ndio Yesu anasema kwamba nyinyi kwa sababu si wa dunia hii, haitawapenda dunia. Kwa sababu kama mngekuwa wa dunia hii, dunia ingependa wao. Sasa hawa watu ambao dunia haiwapendi ni akina nani? Na Yesu alisema. Kwa hivyo kuna watu wa mbinguni na kuna watu wa wapi? Wa duniani. Hizo ni asili mbili, hazijagamani kamwe. Asili ya mbinguni kuipokea ni ngumu kwa mtu wa mwilini. Lazima ugeuzwe ukuwe mtu wa rohoni ndio uweze kuwa na asili ya mbinguni. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye yule wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Wakorintho wa kwanza 15:47 mpaka 49. Kwa hivyo si mimi nasema, ni maandiko ninasoma. Kama walivyo wa yule, kama alivyo yule wa mwili Adam, ndivyo walivyo hao, na kama alivyo yule wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu ambaye tunahitajika ni kuhama. Lazima tuhame. Lazima tuhame kutoka kwenye asili hii ya Adam, tuingie katika asili ya pili yenye roho ya kuhuisha ambaye ni ya kufanana na Yesu aliye wa mbinguni. Sasa wewe jiulize, unafanana na nani? Kama unafanana na Yesu unajua. Kama unafanana na wa dunia unajua. Huwezi kujidanganya. Hiyo ni juhudi yako utafanya. Chukua wewe, unajua kuna vitu dogo dogo tu unaona watu wanazifanyia tu mzaha. Na hizo vitu vidogo vidogo unafanyia mzaha haziwezi kuingia mbinguni, maana hauwezi ukaishi mbinguni nazo. Huwezi. Duniani unakaa. Kwa mfano ukivaa mini skirt imefika hapa, unafikiri mbinguni inaenda ingia?
Lakini huku duniani utakaa nayo na usikie mtu anakuambia na uko msmart. Unaona, kuna vitu ambavyo wewe utakuwa navyo duniani na utakaa navyo. Hivyo kuna makundi mawili tu, wale wa tabia ya Adamu na wenye tabia ya Yesu. Wale wa tabia ya Adamu ambaye ni dhambi wataishi hapa hapa duniani na kutoweshwa. Zaburi 37 mstari wa 20. 37 mstari wa 20. Utakaposoma hiyo andiko utaweza kupata ya kwamba wale ambao ni asili yao ni Adamu, kwao ni hapa duniani na watatoweshwa. Yaani lazima siku yao itafika ya kuishi. Hivyo ukitaka kudumu milele, kama wewe unataka kudumu milele, hautaki kuisha kabisa, shati ni kuhama asili. Lazima uhame katika asili. Na wokovu kazi yake ni kuhamisha watu kutoka asili ya Adamu na kuwaigiza katika asili mpya ya Roho ambaye ni Yesu. Sasa tutaigiaje katika asili hiyo? Na ndiyo swali kuu. Haleluya. Swali kuu ni kwamba hatutaweza kuingia mbinguni tukiwa na asili ya Adamu. Kwa hivyo wokovu unatuhamisha kutoka kwenye asili ya Adamu na kutupeleka kwenye asili ya Roho. Sasa swali kuu ni kwamba tutahamaje? Tutahamaje? Tutahama hivi katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo tuliingizwa automatic kwa kuasi kwake mtu mmoja. Kwa kutii kwake mtu mmoja tunaingia automatic. Kwa hivyo kitu ambao unahitajika uweze kujua ni ya kwamba ni tendo la utii wa Yesu sote tumeingizwa kwenye haki, na sisi nasi tunafanyika wenye haki pasipo kutenda lolote, bali kwa njia ya utii wa Yesu pekee. Na jambo hilo linafanyika au kuwezekana kwa njia ya imani. Lazima umwamini huyo ambaye ndiye Adamu wa pili na uweze kufanana na yeye. Utakapomwamini Yesu, basi wewe hautasurutishwa kutenda mema, maana tulisoma ya kwamba Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa hivyo wakati utakapokuwa wewe umemwamini Yesu, wewe utapata asili ya Yesu automatic. Hautashida ukiwindwa ati kuja tukufute kwa kanisa, kwa kitabu ya kanisa, maana ulipatikana sijui wapi. Hiyo ni kazi bure tu, kwa sababu huyo mtu bado mnang'ang'ana na yeye akuwe muamini ama muumini wakati si muumini. Sasa utang'ang'ana na yeye namna gani? Kwa hivyo ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Kitabu kinaitwa Warumi 3 mstari wa 22. Hiyo ni kwa njia ya imani tunapokea asili ya Roho, yani Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 3 mstari wa 6 inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kutoka hapo tunafanyika wana ambao ni raia wa mbinguni, katika kitabu kinaitwa Wafilipi 3 mstari wa 20 na katika kitabu cha Yohana 1:12 hadi 13. Inasema wale wote wamwaminio anawapea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo utakapomwamini Yesu basi unakuwa umefanyika mtoto wa Mungu. Na sasa wewe utajua katika Wafilipi 3 mstari wa 20 inasema wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Sasa mimi naomba leo vile ambavyo Mungu amenijalia niwaletee ujumbe huo, mkubalini huyu Yesu ambaye ni Adamu wa pili mwenye roho ya kuhuisha, na asili yenu itakuwa ni ya kutenda mema automatic. Hutamchukia mtu, hutamfanyia mtu kitu baya, hautalazimishwa kitu, wewe utafanya. Kama ni mwanamke anaambiwa kuvaa rongi, Biblia imekataa. Akishamkubali Yesu hataona shida. Kushuka nywele ni baya, hataona shida. Lakini ukiona mwenye anaona shida, bado ni mtu ambaye ako kwenye dhambi bado. Na vitu ambavyo tunasema, kwa mfano, kuna mtu kama ni wakili, yule mtu pengine anaenda, mtu amegongwa na gari, amekuja twende ukanitetee kotini, wakati ambapo anapoenda anafanya vituko zake pale, unapata hata amekula pesa ya huyo, bado kanisa Sabato ako hapo, anatoa zaka na sadaka, ako hapo amenyamaza, utafikiri mtakatifu sana.
Kuna mwingine ni polisi, amekaa amenyamaza, akiamka asubuhi pale anaenda anachukua hogo, sabato kanisani, amenyamaza. Vitu hizo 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 siwezi kutaja zote, lakini wewe unajua kile ambacho unajua ndani yako unasuta, yani ndani yako unasikia hiki kitu ni mlima mkubwa. Ndiyo Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe mzuri na wa maana kwa maisha yetu. Tunaomba uweze kutubadilisha, uweze kutupa asili ya pili, asili ya roho ya kutenda mema, ili Bwana tuweze kuishi na wewe milele. Kumbuka kanisa hili la Kangemi pamoja na washiriki wote, uweze kuwabadilisha mienendo, wazaliwe mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Maana wengi wamezoea tu kutumbukizwa ndani ya maji bila kufanyika badiliko ambayo ni la kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Tubariki na utulinde katika jambo lolote mpaka mwisho wa dahari, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu aweze kuwabariki sana na asanteni.